Katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu hapa Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kunena kwa lugha peke yake hautoshi, lakini unakuwa unafanyika kuwa shahidi na watu wengine nje watakuona, na matendo yako na maisha yako yatadhihirisha kile ambacho umekipokea ndani. Kwa hiyo ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu itakurahisisha wewe kuwa Mkristo mshindi. Tuna Wakristo wengi sio tu nje, lakini hata hapa City Harvest ambao tunaita ni Wakristo wenye kifafa. Yaani leo kainuka, kesho kaanguka. Kainuka, kesho kaanguka. Oh, maisha yalikuwa magumu, ilibidi sasa nijitafutie namna nyingine ya kuishi, nikaingia kwenye tatizo hili. Yaani watu wa kuamka na kushuka, kuamka na kushuka. Hapana. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa Mkristo mshindi, mbali na dhambi. Dhambi haitakaa ndani yako. Kuna umaskini mwingine jamani unakuja kwa sababu watu hawajakaa katika neno. Magonjwa na nguvu zingine za giza tutazishinda tukiwa na huyo Roho Mtakatifu katika maisha yetu.